Katika maisha haya tunayoishi kwenye huu ulimwengu uliojaa dhiki, tabu na kila aina ya mateso, basi kuna siri nzito sana ambayo dunia hii iliamua kunibebesha na kuweka historia kubwa sana katika maisha yangu. Nasema katu kumbukizi hii haiwezi kufutika kichwani mwangu, katu siwezi kuisahau. Siri hiyo ambayo dunia imeamua kunihifadhia kwa muda mrefu, baadaye dunia hii iliamua rasmi kuiweka hadharani siri hiyo mbele ya wanadamu. Na ndio maana kupitia siri hii dunia imewafanya watu wengi sana wenye marika na mionekano tofauti tofauti katika kijiji chetu, vijiji vya jirani na vile vya mbali, na hata muda mwingine wale wakazi wa mjini walikuwa wanapendelea sana kuja kijijini kwetu kwa lengo tu la kunitafuta ili niweze kuwasimulia habari za siri hiyo. Kwa majina kamili, naitwa Abdalla Kanunga. Nina umri wa miaka 70. Baada ya watu wengi kujaza foleni kubwa isiyo na mfano kijijini kwetu huku Marangile, kwa lengo moja tu la kuhitaji kujua kisa hiki, nikaona ni vyema nimtafute mwandishi wa mikasa mbalimbali ya maisha ili niweze kumpa kisa hiki akiandike, kiweze kuwafikia vizazi na vizazi. Miaka 55 iliyopita, kwa muda huo nilikuwa ndio kwanza kijana mdogo tu wa takribani miaka 15 hivi. Ilikuwa ni yapata majira ya usiku wa manane. Nilishtuka kutoka usingizini mwangu baada ya kusikia kelele za majibizano ya kigomvi kati ya baba pamoja na mama yangu. Kipindi hiko nilikuwa nikilala sebuleni, mimi pamoja na mdogo wangu wa kiume Salehe, ambaye kiumri alikuwa na miaka 12 tu. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Basi mimi ndiye niliyekuwa wa kwanza kabisa kuweza kuamka na kusikiliza zile kelele ambazo kila siku tulikuwa tumeshazizoea kuzisikia. Lakini usiku ule zile kelele zilikuwa maradufu ya siku nyinginezo. Ilisikika sauti ikisema, "Sikiliza we mwanamke mpumbavu, tena nisikilize kwa makini mbwa wewe. Nimeshakwambia bayana kuwa hata hii mipaka ya humu ndani sio wanangu. Mimi watoto wangu vipenzi nilizaa na yule Mwanaidi wa mtaa wa Mtambati pale. Sasa hii mipaka yako mimi iumwe au ife, mimi hainihusu hata kidogo. Siwezi kuwa na mitoto mishetani kama ile mipaka yako miwili. Tena sitaki kusikia habari za wale watoto ukiniletea mimi. Mara sijui wanaumwa, sijui fyoko fyoko. Yani weka hapa, nimekuambia sitaki kuzisikia." Nilimsikia baba yangu akizungumza vile kwa ukali sana, huku akiwa na maana ya kwamba sisi watoto wake wa kutuzaa ni mipaka. Kiukweli roho iliniuma sana kiasi cha kulidondosha chozi langu. Nikamtazama mdogo wangu aliyekuwa akisumbuliwa na homa tangu juzi yake. Kama wanangu ni mipaka, basi wewe ndiye lipaka likubwa kabisa. Maana hiyo ni damu yako Kanunga. Kama ulikuwa hujui, basi acha nikujuze kuwa paka anazaliwa na paka mwenzie. Ushakuona paka anazaliwa na mwanadamu tangu lini? Utawahudumia tu kwa kuwa ni wanao. Kwa nini uyakwepe majukumu yako kama baba? Mama yangu naye alijibu kwa jazba. Jazba ile aliyokuwa nayo baba, huku nikizidi kuweka umakini wangu wa kuyasikiliza majibizano hayo. Nikiwa sebuleni katika usiku ule uliotanda kiza kinene sana, nilimsikia baba akizungumza. We mwanamke malaya, nitakubonda sasa hivi. Nadhani umenisahau eh? Nibonde tu. Nipige uniue kabisa we mwanaume uliyekosa haya, usiyejua vibaya. Tena unikome kuniita malaya nakwambia. Malaya ni huyo mwanaidi wako asiyetafuta mume akaolewa, kazi kuishi na wanaume wenye familia zao. Kitendo cha mama yangu kumuita mchepuko wa baba ni malaya lilikuwa ni kosa la jinai kabisa, zaidi ya hata ya kosa la mauaji. Maana nilianza kuzisikia kelele za mama akilia na kumwomba msamaha asiendelee kupigwa. Nilitamani niingie chumbani kwao, ili nikamsaidie mama yetu kipenzi ambaye kila siku alizoea manyanyaso, dhiki pamoja na uonevu wa huyu baba ambaye ni mlevi. Baba asiyejua majukumu yake kwa sisi watoto wake. Baba aliyeshindwa kuithamini familia yake na kuhudumia michepuko tu. Nilirudisha macho yangu huku nikimtazama mdogo wangu aliyekuwa amelala kwa jicho la huruma mno. Niling'ata meno yangu kwa hasira sana. Nilikunja mkono wangu kutengeneza ngumi. Chozi lilidondoka, nikaupigiza mkono wangu chini kwa hasira sana. Ndipo nikamsikia mama anasema, unaniua mume wangu, unaniua. Usiniue baba Abdalla, basi nitaondoka na wanangu, tutaondoka. Nikamsikia baba akisema, kufa wewe mbwa kaba mkubwa kabisa wewe. Nilimsikia baba akisema hivyo kwa sauti yake kikatili sana. Zile kelele za mama yetu mzazi zilizidi kunitoa machozi, huku safari hii nikisimama kabisa. Japo sikujue kwamba nilitaka kufanya nini, lakini nilikuwa nimesimama. Punde si punde zile kelele zilikatika kabisa na wala hazikusikika tena. Mapigo yangu ya moyo yalikuwa sio mara 72 tena kwa dakika. Nahisi kama sio mara 200 basi itakuwa ni mara 300 karibia zile. Nilifuta kamasi zangu na kuamini kwamba labda ugomvi ule ulikuwa umekwisha. Nilirudi kulala huku usiku kucha nikiwa nalia tu pasipo kupata usingizi. Nilijitahidi sana moyoni mwangu kuwa nitajituma sana katika kuongeza uchapaji kazi wangu na kuimarisha ule umaridadi kule shambani nilipokuwa nimepata kibarua cha ulimaji, ili walau niweze kupata pesa za kuondoka na mama yangu katika nyumba ile ya mateso. Wenzenu, sikujua kabisa kama ule ndio uliokuwa usiku wa mwisho mama yangu pamoja na mdogo wangu Salehe. Sikujua kabisa. Sikujua. Kwa maana nilipoamka asubuhi palivyokucha, nilijaribu kumwamsha Salehe ingawa hakuamka. Nikaamua kutoka zangu kimya kimya ili kwenda shambani bila kumwaga mtu yeyote yule. Nilipofika kule shambani niliambiwa kuwa siku ile hapakuwa na kazi kubwa mno. Hivyo nililima robo hekari tu, nikapewa shilingi 30,000 kama malipo yangu. Niliondoka kwa furaha sana isiyomithirika, nikiamini kwamba nitakwenda kumpa mama yangu mzazi anunue chochote kitu. Lakini niliporudi ndani katika nyumba yenye chumba kimoja na kijisebule kidogo, nilimwona Salehe akiwa bado amelala pale pale nilipokuwa nimemwacha asubuhi. Nilitumia takribani kama nusu saa kumwamsha. Ndipo nikagundua ya kwamba mdogo wangu kipenzi alikuwa ameshapoteza maisha. Ilikuwa ni zaidi ya pigo kwangu, kwani nilikuwa nikimpenda sana ndugu yangu, nilikuwa nikimpenda sana. Tuliweka mipango mingi mno ya kutekeleza sambamba na njama za namna ya kumtorosha na kumkomboa mama yetu mzazi katika mikono iliyojaa mateso ya yule baba. Nilikimbilia ndani haraka haraka huku nikipiga kelele za kumuita mama aje kushuhudia kifo cha mdogo wangu Salehe aliyekufa kwa ugonjwa. Lakini huko nilipokuwa nikielekea, nilipokelewa na msiba mwingine wa mama yangu ambaye alikuwa amelala chini na kuvuja damu nyingi sana shingoni mwake. Wakati nalia sana na kupiga mayowe kwa kuchanganyikiwa, nilihisi kwamba kuna mtu aliyekuwa anatokea nyuma yangu na kunikia kisu shingoni. Nilinyamaza kulia pale pale, nilinyamaza. Nikamwona yule baba aliyekuwa amejificha muda ule wote kule chumbani, akanifuata pale nilipo mimi. Baada ya kuingia mle ndani, akanikia kisu shingoni mwangu kilichokuwa kimeloa na damu kweli kweli. Nyamaza. Nyamaza hivyo hivyo mbwa wewe. Ukisema nyoko tu na kukata shingo yako sasa hivi. Baba, unataka kuniua na mimi kama ulivyomuua mama kikatili namna hii? Ukileta songo mbingo na kuua, kaa kimya. Hivyo ni babangu mzazi kweli? Haijalishi, ila kwa sasa inakupasa ukae kimya, nimesema. Kaa kimya. Kama wewe ni babangu mzazi na ukuwa hutupatii huduma bora kama familia yako, wewe ulishakujali michepuko na vimada wengine nje ya ndoa yako, ukaamua kumuua mama yetu mzazi asiyekuwa na hatia yoyote ile. Mdogo wangu ambaye ni mwanao pia anakufa mikononi mwako bila kumjali hata kidogo. Sasa hapo nami niseme nini eti baba? Niseme mimi nina baba?
Hata kama bado uko hai, nikiulizwa na mtu yeyote yule kuhusu babangu mzazi nitasema alishakufa kitambo sana. Huna msaada wowote kwangu. Wewe ni kaburi linalotembea. Niliongea maneno hayo kwa majonzi na uchungu mkubwa sana uliotoka moyoni mwangu. Wewe, mimi ni kaburi linalotembea? Unanitusi si ndio? Baba alinihoji kwa ukali mno huku akitoa kisu chake shingoni mwangu. Nami bila kupoteza muda niligeuka na kuukunja mkono wake, kisha kisu kikadondoka chini na kumpiga ngumi moja ya uso. Wakati anajiweka sawa, nilikiokota kisu kile kwa haraka mno bila hata kupoteza nyakati yoyote ile, kisha nikamchomeka nacho shingoni mwake. Damu nyingi sana zilimchuruzika kama kuku hivi. Mimi nilijinua haraka haraka kutoka katika kile chumba kwa kasi sana, kutimua vumbi huku shati yangu ikiwa na damu. Nilikimbia bila kugeuka nyuma huku nikiwa nalia njia nzima. Nililia. Nilimfuata mwenyekiti mmoja na kuanza kumsimulia mkasa mzima ulivyokuwa. Na kwa bahati njema kabisa mwenyekiti aliweza kunielewa. Mazishi ya ndugu yangu pamoja na mama yangu yalifanyika salama kabisa huku nami nikishiriki, lakini mazishi ya baba sikuweza kushiriki nikidai ya kwamba alikuwa ni kaburi ambalo linatembea. Kisha mimi nikalelewa na mwenyekiti wetu wa kijijini mpaka nilipokuwa mtu mzima. Na hivyo ndivyo simulizi yangu ya kweli kuhusu kaburi lililokuwa likitembea. Naam, msikilizaji, mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Ibrahim Hussein. Unaweza kuwasiliana naye kwa simu nambari ya 0758 18 77 07. Msimulizi ni mimi Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Unaweza kunipata Instagram kwa kuandika Uncle J underscore, andika tu kwa Kiswahili. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12.